Alex Ngereza, kwa upande wako, mchezo umepigwa dakika 3 unaweza ukasema za maajabu, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana pia na maana kwamba tunazungumzia pia kile ambacho kimetokea, kwa maana tukio kubwa kwenye mchezo ni kufunga bao, mabao mawili ya Joselu ambayo ukimtazama watu wengi wakati anasajiliwa ni kama vile kulikuwa na minong'ono mingi wakimtazama kwamba ni mtu ambaye hawezi kwenda kuvaa viatu vya Karim Benzema kutokana na profile zao zilizokuwepo. Lakini mwisho wa siku, siku ya jana tunaona kwamba anafanikiwa kufunga mabao mawili yanaipeleka Real Madrid kwenye hatua ya fainali na kuondosha Bayern Munich. Pengine sasa kwako, tukirudi kwa mchezo mzima, namna ambavyo ulikuwa kwenye mechi zote mbili, mechi ya Ujerumani lakini pia mechi ya Hispania, tunaweza kusema kwamba Real Madrid amestahili na ndo alikuwa timu bora zaidi baina ya timu hizi mbili, ama pengine ndo tunasema kuna ile ambayo mnasema kwamba kwenye mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine kuna kitu kinaitwa bahati pia.
Kwanza tuanzie hapo kwenye nani yako ya kwanza kwamba Joselu amevaa viatu vya Karim Benzema. Nafikiri hajafika hata nusu ya kile ambacho alikuwa anakifanya Benzema kwenye klabu ya Real Madrid. Lakini kufunga goli kwake jana haimaanishi kwamba tayari amevaa viatu vya Benzema. Yeye alishashindwa kuvivaa tangu mwanzoni mwa msimu huu, lakini pia hata ukiangalia namna ambavyo Madrid inacheza bado sio mchezaji ambaye akiondoka labda timu inaweza ikawaza kwamba hata nani ambaye atakuja ku replace nafasi yake, au hata asipokuwepo pia kwenye kikosi, yani Madrid haiwezi kuwaza kwamba hayupo Joselu, kwa hiyo tunafanyaje? Yani bado ni mchezaji ambaye yupo tu kwenye timu, lakini sio mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha Real Madrid kama kipindi kile Benzema akiwepo. Tangu ameondoka Cristiano Ronaldo, unamwona Benzema amekuwa bora kwenye kikosi, anaongoza kwenye ufungaji bora mwisho wa siku kwenye klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa mhimili wa Madrid. Hata msimu wake wa mwisho anaondoka anatoa Champions League. Bado unaona yeye bado alimaliza msimu akiwa top scorer wa timu, lakini pia hata kwenye michuano ya UEFA Champions League pia vile vile. Kwa hiyo impact ya Benzema ilikuwa ni kubwa, bado viatu vyake Joselu hajaweza kuviziba hata kidogo, hajaweza kuvivaa hata kidogo. Ina maana kama ni kuhitaji mshambuliaji bado ambaye anakuja kuziba nafasi au kuziba pengo la Karim Benzema, bado Madrid wanatakiwa kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji kama wanataka kupata mbadala wa Benzema ama kupata mtu ambaye ana uwezo wa kufunga magoli kama Benzema.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.